Hello mtazamaji wa Swahili Times, mambo vipi? Karibu sana kwenye Smart Knowledge. Mimi naitwa Norin na niko na Dorin hapa, na leo tunazungumzia tabia nne ambazo kwa kweli ni mbaya na tumekuwa tukizifanya nyakati za asubuhi.
Nne.
Pengine tumekuwa hatufahamu kama ni mbaya ama ni kawaida.
Yes. Namba 1 ni kughailisha kuamka. Watu wengi huwa wanafanya hivyo. Alamu inapokuwa inalia anaghailisha bwana, anasema ngoja nipatie dakika 5 au hata dakika 2 au dakika 10.
Anajipa dakika 5 za kulala.
Ehe, sasa hivyo sio nzuri. Na pia utafiti uliofanyika 2018 unasema kwamba kwa kufanya hivyo kutakuongezea usingizi ule wa mchana, lakini pia utapunguza utendaji kazi wako, kwa sababu kama utakuwa unasikia usingizi na nini na nini, obviously utendaji kazi wako utapungua, si ndio? Kwa hiyo tusifanye hivyo. Unaposeti alarm, hakikisha kwamba unaamka, unaendelea na shughuli zako zingine kwa wakati.
Kwa wakati huo. Namba 2, usikurupuke kuamka ile asubuhi. Labda umeweka alarm, basi unakurupuka kuamka, unatoka kitandani huyo. Hiyo sio nzuri, kwa sababu pia watu wa afya ama wataalamu wanasema kwamba unapoamka basi jipatie muda mwili wako uweze kuzoea, jipatie sekunde chache kabla haujatoka kitandani ili uweze kupata ile hali ya kuamka, mwili pia uzoee na kila kitu kiwe sawa.
Kuzoea ile hali.
Lakini pia hata kuna wale ambao wanakuwa wanawaamsha wenzao labda kwa kuwashtua ile
Wanawashtua sana. Fulani fulani, mtu anakurupuka.
Yeah.
Hiyo sio nzuri sana. Na pia kuna wale ambao wana set alarm, wanaweka wimbo wa kushtua, yani za kelele.
Za kelele.
Kwa hiyo inapolia ile anashtuka, yani anashtuka sana. Kwa hiyo hivyo sio nzuri kabisa. Kwa hiyo hakikisha kwamba unajipatia muda kidogo, sekunde chache tu za kuweza kuzoea ile hali ndipo uweze kuamka.
Yes. Ni kweli kabisa.
Namba 3, usiruke kifungua kinywa. Jamani, usiruke kifungua kinywa. Wanasema breakfast, ndio?
Yes.
Kwa sababu hiyo itasababisha viwango vya chini vya nishati. Haujala toka ulipokula jioni, si ndio?
Jana jioni.
Jana jioni, tumbo lako liko tupu. Kwa hiyo hiyo inaweza ikasababisha matatizo kidogo, na pia katika utendaji kazi wako na nini, lazima uwe na nguvu.
Kakuathiri
Tena wanashauri kwamba chakula cha asubuhi ni muhimu zaidi.
kabisa.
Pata heavy breakfast hapo, uone kama jinsi ambavyo utakuwa ukifanya kazi vizuri, mwili wako uko vizuri, umechangamka, uko fresh, sababu uko safi, tumbo lako limejaa kidogo, si ndio?
Vizuri. Yes. Na kama alivyosema Dori, unaporuka breakfast basi unapunguza viwango vyako vya nishati mwilini. Jaribu kupata breakfast nzuri ili kila kitu kiwe sawa. Lakini tuna namba 4 inasema usisahau kunywa maji.
Yes.
Wataalamu wanasema ni vyema ukanywa glasi moja ama mbili za maji ili zikusaidie pia mwili wako uweze kuwa sawa, kwa sababu unapolala una masaa hapo mengi ambayo hujanywa maji, yaani mwili haujapata maji.
Kabisa.
Kwa hiyo unapoamka ni vizuri ukaanza ukanywa maji, alafu mambo mengine yakafuatia pia.
Yes. Lakini pia usisahau mazoezi, hiyo ni muhimu zaidi, si ndio?
Yes.
Hii ni Smart Knowledge mtazamaji, na leo tulizungumzia zile tabia 4 ambazo huwa tunazifanya, pengine hatuelewi kama ni tunafanya kimakosa, si ndio?
Ni sahihi au si sahihi?
Ni mazoea hayo ambayo huwa tunafanya. Na tukutane tena siku nyingine mtazamaji. Nyuma ya kamera alikuwepo Michael Kilo.
Michael Kilo,
Mimi ni Doreen na huyu ni Noreen. Next time, kwa heri.
kwa heri.